Hujambo, karibu mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika taarifa mbali mbali za kimichezo. Young Africans mpya ni balaa, GSM Manji na Rostam kila mmoja na chake. Bajeti iliyopitishwa na Young Africans katika mkutano wake mkuu juzi huenda ikaifanya timu hiyo kuwa tishio katika mashindano ya ndani hata yale ya kimataifa ikiwa mambo yataenda kama walivyopangwa msimu ujao. Katika mkutano huu mkuu uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa DYCC Dar es Salaam, Yanga ilitangaza na kupitisha bajeti ya bilioni 8 kwa ajili ya msimu ujao wa 2021-22 kudhihirisha imepania kuwa na kikosi tishio chenye wachezaji bora wa daraja la juu. Young Africans imetenga kitita cha fedha takriban shilingi bilioni 4.9 ambacho kitatumika kwa ajili ya usajili na ulipaji wa mishahara kwa wachezaji, maofisa wa benchi la ufundi na maofisa wengine wa klabu hiyo. Hii ni katika usajili, bali pia Young Africans katika kuhakikisha inaongeza morali kwa nyota hao itakayosajili imetenga kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 854 kwa ajili ya bonus kwa wachezaji wake. Lakini pia imetenga kitita cha zaidi ya milioni 201 kwa ajili ya usafiri wa timu kwa safari za ndege za ndani na nje, ukizingatia msimu ujao atashiriki mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya klabu Afrika. Wakati wakitangaza bajeti hiyo ya kibabe, Young Africans imepiga bao lingine la kisigino baada ya wanachama wake kuridhia mabadiliko ya katiba ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo. Klabu ya Young Africans, kati ya mengi yaliyofanywa katika katiba ya Yanga, yanaonekana kubeba matumaini mapya ndani ya klabu hiyo kwa kutikisa zaidi hisia za wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo. Hii kama yafuatayo. Kipengele cha kwanza katika kati ya hivyo 10 ni sifa za wagombea ambao katiba mpya italazimisha rais wa Young Africans kuwa na kiwango cha elimu kisichopungua ngazi ya stashahada ya chuo kikuu, huku wajumbe wa kamati ya utendaji wao wakitakiwa kuwa na angalau elimu ya kidato cha 4. Lakini mbali ya kuwa na wanachama hayo wa Young Africans kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo, mgombea anapaswa kuwa na umri kuanzia miaka 25 isiyozidi miaka 75, lengo likiwa ni kuendelea na mabadiliko yanayohitaji taaluma, ukomavu kifikra na uzoefu wa biashara na uendeshaji wa mpira wa kisasa. Mabadiliko jingine walilopitisha juzi ni kupunguza kwa idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu, ambao tofauti na ilivyo hapo awali kwamba wanachama yoyote haya yanaruhusiwa kushiriki mkutano mkuu. Kwa sasa wawakilishi watano tu kutoka kila tawi ndio watapata fursa ya kuwakilisha wengine katika mkutano mkuu. Kuna ongezeko la gharama za kuwa wanachama wa Yanga ni badiliko jingine ambalo wanachama wa klabu hiyo wanapaswa kulifahamu mapema kabla katiba mpya haijaanza kufanya kazi. Tofauti na sasa ambapo gharama za kuwa mwanachama ni kiasi cha shilingi 15,000, ambapo ada ya mwaka ni shilingi 12,000, kadi ni shilingi 2,000 na fomu ni shilingi 1,000. Gharama mpya ni shilingi 36,000, ambapo ada ya mwanachama kwa mwaka ni shilingi 24,000 hadi shilingi 10,000 na fomu ni shilingi 1,000. Kuna mabadiliko katika ibara 28 ambayo ni kupunguza idadi ya wajumbe wa kamati ya utendaji kutoka 13 hadi 9 ambao watakuwa ni rais wa klabu na makamu wake, wajumbe watano na kuchaguliwa wajumbe wawili wa kuteuliwa na rais. Ibara 33 inayofafanua kazi na majukumu ya mwenyekiti wa makamu yake imefanyiwa pia mabadiliko, ambapo sasa klabu itakuwa inaongozwa na rais na sio mwenyekiti na makamu wake ambaye ameongezeka majukumu na sasa atakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango na klabu ya lengo Ikiwa ni kuendana na mabadiliko ya mfumo, kuongeza udhibiti wa mamlaka za juu za klabu, mipango na matumizi ya fedha. Sekretarieti ya Yanga nayo imekumbwa na mabadiliko ambapo sasa itaitwa timu ya management, huku ikipunguziwa idara hadi 4, lengo likuleta dhana ya ubunifu na ufanisi. Mabadiliko kubwa zaidi ni lile la ibara 56 ambapo kampuni ya umma ya Young Africans itasomeka kama kampuni binafsi ya Yanga ili kuifanya iweze kufanya kampuni hiyo kumfanya kampuni zaidi ya moja. Mgawanyo wa hisa katika kampuni hiyo utakuwa ni 51% zitakazotumika kwa klabu na wawekezaji watamiliki hisa 49%. 49% za upande wa wawekezaji zitagawanywa kwa watu tofauti wasiozidi 4 na wasiopungua 3, ambapo kila mmoja atamiliki hisa zisizopungua 12.25%. Young Africans kwenye mkutano wa juzi walipaza sauti wakitaka Yusufu Manji, mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo, Rostam Aziz, mwanachama na Ghalib Saidi ambaye ni miongoni mwa wadhamini wa sasa, wachukue hisa hizo kurejesha heshima ya makombe Jangwani. Itaundwa bodi ya kuendesha kampuni hiyo ambapo upande wa wanachama watawakilishwa na wajumbe 5, miongoni mwao watakuwa ni mwenyekiti wa klabu na katibu mkuu wa klabu. Badiliko la 8 ni ibara ya Young Africans ya 55 ambapo tofauti na katiba ya sasa ambapo kamati ya utendaji inaweza kutoa mapendekezo ya kumfukuza mwanachama pasipo kushiriki vyombo vingine, katiba mpya ikiweza kukarabati ambao taibana kamati tendaji katika kuchukua uamuzi kama huu, ambapo sasa utazingatia uamuzi wa mapendekezo ya vyombo vya haki vya kimataifa vilivyopo ndani ya klabu. Jambo la 9 lililokumbwa na mabadiliko ni ibara ya 5 ambapo tofauti na awali ambayo ilikuwa inataja aina mbili tu za wanachama ambao ni wanachama kamili na wale wa heshima. Sasa hivi katika katiba mpya imeonyesha kuwatambua mashabiki ambao hawatahudhuria mkutano mkuu, ambapo wanachama watakuwa na kadi za njano na mashabiki watakuwa na kadi za kijani. Mabadiliko yaliyofanywa katika ibara ya 62 yanayohusu idadi ya wanachama ni jambo jingine ambalo bila shaka litagusa hisia za wanachama na mashabiki wengi wa klabu hiyo, tofauti na katiba ya sasa ambayo haijaweka ukomo wa idadi juu zaidi ya wanachama katika tawi moja, huku chini ikiwa ni 100. Katiba mpya imeweka ukomo kwa namba ya wanachama katika tawi haipaswi kupungua watu 100, lakini haitakiwi kuzidiwa na watu 500. Hii ni Kidani Stars. Endelea kutufuatilia na kuhakikisha unaendelea kusubscribe channel yetu. Lakini tukiendelea hapo hapo katika taarifa ya Young Africans, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Henry Morris alisema mabadiliko ni mazuri na kama unataka timu iwe na mafanikio makubwa, viongozi wafuate misingi ambayo itakuwa inawekwa na kutoiacha kwenda pembeni. Mchezaji mwingine wa zamani wa Young Africans Abdul Chilumba aliwataka wana Yanga mikataba ifuate kwenye njia na sio kuwa na mambo mengine. Naamini hivyo vyote vikifuata, basi Young Africans watakuwa sehemu nzuri. Mimi ni shabiki wa Young Africans, lakini mabadiliko ambayo yalianza Simba tumeyaona faida zake. Hii ni Kidani Stars, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike pamoja na kusubscribe. Asante na kwaheri.